Yeah, kipindi naandika hiyo nyimbo Pesa ni Chanzo, hata rafiki zangu wa karibu ambao nipo nao katika tasnia ya muziki walikuwa wanauliza kwa nini umeweza kuandika Pesa ndio Chanzo, kwa nini umeandika nyimbo ambayo inahusu chanzo ni pesa? Ya, tukiangalia kwa maisha tulionayo sasa hivi, sababu kubwa sana inayofanya watu wanapoteza utu wao, inayofanya watu wanapoteza thamani yao ni pesa. Pesa ni chanzo kikubwa sana cha mtafaruku wa ndani ya ndoa, cha mtafaruku wa ndani ya familia. Unakuta ndugu kwa ndugu hawaelewani. Ukifuatilia sababu kubwa unaweza kukuta labda rasilimali ambao chanzo chake kikubwa ni pesa. Umeona? Tukiachana tu na mambo mengine, hata tukija kwenye mambo ya kawaida ya kijamii ya kama hospitali, unakuta mtu anaweza akakaa hapo, ukiuliza mbona hujahudumia mpaka sasa hivi, unakuta uwezo wa pesa mdogo. Wako watu wengine wanaamua mpaka wasiende hospitali, unakuta mtu anakufia ndani, anakufia nyumbani. Ukifuatilia sababu kubwa utaambiwa pesa hakuna. Umeona? Kwa hiyo tukiachana tu na hayo, hata tukifuata wanaotenda maovu sasa unakuta wezi nini, anahangaikia nini? Anahangaikia pesa, angalau apate chochote kitu. Umeona? Kwa hiyo unakuta amewaza, amefikia mwisho, anaona bora sasa akaibe, umauti unamkuta. Lakini sababu ukifuatilia kubwa, chanzo ni pesa. Ya, tukifuatilia hata yatima jinsi wanavyoteseka na kuhangaika mtaani, ukifuatilia chanzo kikubwa nini? Anaomba, anafanya vile nini? Anataka ale. Umeona? Anaomba nini? Pesa. Unakuta chanzo kikubwa ni pesa. Pesa ndio imebeba kila kitu. Pesa ndio imebeba kila kitu. Pesa ndio ina chanzo cha kila kitu, cha uhalifu, cha uovu. Pesa ndio chanzo. Watu wanapambana, unakuta wengine wanatoa mpaka kafara wazazi wao, watoto wao. Ya, fuatilia chanzo. Ya, unakuta wanatoa kafara wazazi wao, watoto wao, lakini chanzo kikubwa nini? Wanataka wahitaji wapate nao pesa, wanataka wapate mafanikio. Unakuta mtu amesaka, amehangaika kwa muda, amekosa. Umeona? Maisha ya shida. Kwa unakuta mtu anaanza kuwaza mambo ambayo hayaeleweki, lakini kwa hiyo yote yanajumuishwa kwenye mkusanyiko wote wa pesa. Pesa hakuna. Kwa hiyo chanzo kikubwa sana pesa. Pesa ndio inafanya watu, mataifa yanagombana, unakuta anagombania mali, mali ni nini? Ni pesa, wanatafuta pesa. Umeona? Kwa hiyo unakuta hata viongozi wetu wa dini unakuta wanagombania washirika, lakini unakuta wanagombania washirika, lakini ukifuatilia kiundani zaidi ni nini chanzo, unakuta wanatafuta pesa. Umeona? Unakuta wengine jina la Yesu wamelifanya mtaji. Yes, mtaji kabisa. Unakuta mtu analitumia jina la Yesu kupata chochote kitu, pesa. Ya? Unakuta yani wanaipeleka dini kwenye kipesa, yani unakuta mtu hayupo tena katika ile imani ile ya kusema tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, yani kuwafundisha watu kweli ya Mungu, kuwafanya hivi. Wako mpaka viongozi wengine unakuta wanalea watu wanatenda maovu kanisani, wanalea tikisa, kufuatilia ana pesa. Unaona, kuna kitu anachochangia pale kanisani. Kwa ajili gani? Pesa ndio chanzo cha vyote. Pesa imebeba vitu vyote. Kwa hiyo ni changamoto sana, yani ni changamoto. Nikakaa nikawaza, ikabidi niandike nyimbo inayohusu pesa ndio chanzo. Kwa hiyo labda niwajibu hivyo tu marafiki zangu ambao mnafuatilia. Basi mimi ni Baraka za Bwana, unaweza kunifuata kwenye akaunti zangu, na nyimbo nyingi sana zinafundisha, zinasikilizika, zina maudhui mazuri. Kwa hiyo naomba endelea kunifuatilia, nitaendelea kuletea nyimbo. Ya, unakuta wanatoa kafara wazazi wao, watoto wao, lakini chanzo kikubwa nini? Wanataka wahitaji wapate nao pesa, wanataka wapate mafanikio. Unakuta mtu amesaka, amehangaika kwa muda, amekosa. Umeona? Maisha ya shida. Kwa hiyo mtu anaanza kuwaza mambo ambayo.